Ati sasa imetokezea ati niende ati DCI niandike statement, wanasema sijui nishikwe. Mimi nishikwe? Kwani kushikwa ni kitu hiyo kwangu? Hey, hata badala ya kunitumania si uniambie ni polisi gani unataka niende. Hiyo masaa ya kutisha mimi iliisha, sababu ni vita. Watu wamekaa chini watengeneze vile watani threat au preach the gospel. Emali.
Yeah, welcome back again to DNTV kama kawaida, where we give you the latest trending news about politics, entertainment, celebrities, and also people. If you're new to this channel, remember to subscribe, hit the notification button, like, share, and also leave your opinion under the comment section below. Au sio? So, my people, today we are talking about politics and some bit celebrities and also people. So, if you know Esther Passaris, it's just 2 days after ameenda pale parliament na claim that DCI to investigate Pastor Ng'ang'a. Why? Pastor Ng'ang'a kuna video aliweza kumake about 3 days ago, akaweza kusema kuwa akatoa testimony, akaweza kusema aliweza kuwa mtu akuwa kijana mdogo, and yet Esther Passaris hakufurahishwa na hii mambo, akaenda pale bunge, akaomba Mr. Speaker to call out the DCI in order to investigate this pastor ambaye anaitwa Pastor Ng'ang'a. So my people, before we continue, let's check that video of Esther Passaris, ndivyo muweze kuelewa venye kulienda, au sio?
Thank you, Honorable Speaker. Pursuant to the provisions of Standing Order number 44(2)(c), I rise to request a statement from the chairperson of the Departmental Committee on Administration and Internal Security regarding a deeply disturbing video clip that has been circulating on social media since yesterday, alleging a confession to rape by Pastor James Ng'ang'a. Honorable Speaker, the clip allegedly shows Pastor Ng'ang'a, a Kenyan televangelist and founder of Neno Evangelism Center located at the intersection of Haile Selassie Avenue and Uhuru Highway, confessing that he and 8 others raped a woman. In this era of artificial intelligence and digital manipulation, it is often difficult to determine whether such content is authentic or fabricated. Nonetheless, a video of this nature demands immediate and serious investigation. If genuine, the clip represents not a sermon but a criminal confession that requires urgent action by law enforcement agencies. If fake, it exposes the dangerous misuse of technology to spread falsehood, discredit faith, and re-traumatize survivors of sexual violence. Honorable Speaker, it is against this background that I request for a statement from the chairperson of the Departmental Committee of Administration and Internal Security on the following. 1, clarification on measures being taken by the Directorate of Criminal Investigation to authenticate and investigate the circulating video using digital forensic expertise to update the public on the outcome to restore confidence in both faith and justice. 2, an explanation on the mechanisms in place to identify, locate, and protect survivors of sexual violence whose trauma may be aggravated by the circulation of such sensitive media content online. 3, information on the plans by government to regulate, monitor, and curb the misuse of artificial intelligence and other digital technologies that generate or manipulate contents amounting to criminal misinformation or obstruction of justice so as to prevent technological abuse that undermine morality, public trust, and national cohesion. I thank you, Honorable Speaker.
Yeah, my people, umeweza kuangalia hiyo video ambayo Esther Passaris anasema kuwa Pastor Ng'ang'a ni jambazi, aweze kuinvestigatiwa pale na wana DCI. Lakini hata hivyo mtazamaji, Pastor Ng'ang'a ameweza kusema kuwa hatishwi na lolote. And ameweza kuambia Esther Passaris aweze kufanya uchunguzi wake. Kwa sababu gani? Pastor Ng'ang'a hakuwa anaogopa akisema kuwa aliua mtu akiwa mdogo. Anajua what is happening. Why? Hawezi kuja hivi hivi ati kuwa mjinga tuseme uliua mtu and then you don't expect any action to be taken. You know, Pastor Ng'ang'a ameweza kusema kuwa akiwa kijana aliweza kushikwa na polisi na alikuwa na bunduki. Hiyo wakati ndio aliweza kuokoka. Alishikwa na polisi akapelekwa pale prison and he was jailed. And so watu waache kusema ati oh, Pastor Ng'ang'a is a criminal, DCI should investigate him. No, you should investigate him first before turendishe hizi ma fake news, au sio? So guys, let's check that video of Pastor Ng'ang'a ili muweze kuona vile aliambia Esther Passaris kwa sababu si kuzuri. So remember to subscribe and also stay tuned. Tupatane next time, au sio? Yeah, let's check this video.
Nimekutumia kakripu hapo kama mama moja hawa wa siasa anasema Pastor Ng'ang'a, sijui nimesema ni rape, tulirape mwanamke. We madamu, mind your own business. Mind your own business. I gave my testimony every time. I was in jail for 20 years. Don't try to bring drama to me. Mind your politics. Waongo. Take me to jail. I was in prison. Kenyatta alipokufa kama leo. The following day nilikuwa na bunduki. Tukashikwa kule Nakuru. I've been saying those things from day one up to, and I will keep, nitaendelea kusema. Nita preach. If you don't like me to preach. Sasa mumeona crowd hiyo nilikuwa nayo maili 3. Now you are trying to cook something pale ndio muli threat. My brother, my sister, tena wewe ni kitu kidogo kwangu. Wewe ni mtoto mdogo, sijui tafuta rika yako. Don't try me. Mi si ya rika yako. Hujaniona kwa mikutano yenyu. I will give my testimony so people will come to. Paulo alikuwa anaua watu. Is it in the Bible? Paulo alikuwa anaua watu. Is it in the Bible? It is written. Daudi aliua watu. It is written. Tukisoma leo Daudi tumfufue aje? Mimi napeana testimony yangu vile nimeokoka. Kuna watu jela ambao wanatupwa na shetani jela. Huyu mtu nimemwombea, yeye anaenda baharini, anakuja anaibia watu ng'ombe, anakuja anaibia watu mbuzi, anakuja anaiba miraa. Mwingine nimemwombea juzi, bwana yake amekaa kwa kitanda 2 years.